Na ndio maana mwamuzi amepuliza kabla ya mpira hujafanyaje, hujaingia golini. Ila kiwango cha mpira leo timu yangu imecheza chini ya kiwango kidogo.
Kwa nini?
Sababu uwanja, alafu kocha wetu alikuwa na balance nini, na mechi ngumu inayofuata mbele, ile mechi ya kombe la shirikisho. Kwa mimi kwa kubwa tumepata pointi 3, namshukuru Mungu.
Kwa nyinyi muhimu mmepata pointi 3, mko juu juu pale kwa alama 4 sasa hivi, maana mmemwacha mtani wa jadi kwa pointi 4. Wewe unafikiri kulikuwa kuna lazima kucheza hii mechi kabla ya kuelekea mechi ya shirikisho barani Afrika dhidi ya Bravos ya Angola?
Ya, kwa sababu tulikuwa tumekaa muda mrefu bila kupata mechi yoyote hata ya kirafiki. Ndio maana tuliomba tarehe 22 mechi iwepo, isipelekwe mbele wala nini. Ndio maana tukaomba ichezwe hiyo mechi ya tarehe 22.
Na sasa baada ya kuiona mechi unaona wachezaji sasa wako tayari kwa mechi ya tarehe 27 dhidi ya Bravos kwa kiwango ulichokiona leo, mkicheza hivi na Bravo mtashinda kweli?
Mwandishi, labda nikwambie kitu kimoja. Simba akishasikia ile ule mwimbo wa taifa, yani mechi za kimataifa, anakuwa Simba mwingine. Unaona hii Simba uliyoiona leo hapa, utaikataa, utaishangaa yani ikienda kule mechi ya kimataifa. Utasema hii ndio Simba niliyoona vile. Wachezaji kwanza wenyewe wanabadilika. Na Tanzania nzima hakuna mtu asiyejua Simba. Simba kuna miaka miwili imepita tulikuwa tunaungaunga, ila mtu anakuja na kufa chuma 7. Ila hii Simba sasa hivi Simba ya watoto.
Bwana, tupishe gari kwanza. Mwenye gari lake hapa anataka kutoka. Unasema Simba ilikuwa na miaka miwili na ungaunga, lakini bado mtu alikuwa anakuja Benjamin Mkapa kimataifa mnashinda hadi goli 7, si ndio?
Chuma 7, chuma 3, chuma ngapi tulikuwa wanashinda pale. Kwa hiyo mimi Simba hii kocha mwenyewe kijana, wachezaji vijana, wewe mwenyewe ukiona huko kuna sababu zipo huko, wengine hawajaingia, ni vijana tupo. Yaani sasa hivi mzee ambaye tumemwacha pale atulindie timu ni Fabrice Ngoma.
Ndo mzee analinda jangwa.
Ya watoto wasiharibu, wakienda hivi namwachia kazi.
Sasa nataka nikuulize mambo kadhaa. Kabla ya mechi kuanza hii, kulitembea clip nyingi zikionyesha uwanja wa CCM Kirumba, polisi wameivamia Simba wakati tunafanya mazoezi, ikasemwa hadi mkuu wa mkoa Mheshimiwa Saidi Mtanda naye alikwenda pale, ni kama tafurani, mara kina Selemani Matola wakakamatwa na defender polisi kabla kuachiwa, mambo yote yakaonekana haya. Unafikiri ni sawa kilichofanyika, kama kilifanyika, na kama sio sawa, kwa kuna maoni gani kutokana na ile tukio?
Ila mimi hilo siwezi nikalizungumzia sana kwa sababu mimi sina uhakika kama kimefanyika. Ujue mitandao ina vitu vingi ndugu yangu mwandishi. Unaweza ukasema kimefanyika kumbe hakijafanyika. Kwa hiyo hicho mimi tukiache kama kilivyo.
Simba imetoa taarifa, lakini haya kwenye ukurasa wa Simba sasa imetoa taarifa kwa umma. Ahmed Ally kafanya interview na hizo pia ni mambo mtandao anachezesha.
Na mimi siwezi nikakizungumzia hizo.
Sasa nataka uniambie upinzani wa Simba kwenye mechi za mkoani umekuwa ni mkubwa sana. Simba ameifunga Prison goli 1, Dodoma Jiji goli 1, Mashujaa goli 1 na leo tena goli 1 na Pamba. Goli nyingi ni goli 2 zidi ya Azam tu. Unafikiri hii ni ishara njema sana goli moja moja ugenini, ipo siku mambo yatakuwa mabaya kweli mkikosa goli moja?
Simba Sport Club hata labda kama hujaifuatilia sana msimu kama mitatu iliyopita Simba mechi za kimataifa za nje, yani inamaanisha ligi kuu, mechi za mikoani imekuwa kipengele ambavyo hata mimi mwenyewe najiuliza kwa sababu gani Simba tulikuwa tukitoka nje akiingia 18 chuma 3 4 ngapi. Hilo hapo mimi na cha kushauri uongozi wangu, inabidi ufanyie utafiti kidogo ili uangalie nini tatizo. Maana tukiwa Dar es Salaam tunashinda magoli mengi tu, matatu mangapi, na wachezaji wanakuwa kwenye quality ya hali ya juu. Ila tukienda mkoani ndio hivyo, na changamoto wa viongozi wa timu zingine, si wa serikali, ndio kama ilivyosemekana wanatoa kwenye mudi, kwa unakuta ndio kama hivyo inatokea.
Kwa wewe kuna swali unajiuliza kwamba goli nyingi mbona zifungwe kwenye mechi za ugenini, lakini Simba anafunga goli nyingi akiwa Dar es Salaam. Simba anaongoza kwa magoli mpaka sasa kufunga, na Simba ndio timu iliyofunga magoli machache pia mpaka sasa. Kwa hiyo wewe unafikiri benchi la ufundi lifanye nini angalau mkienda na nyinyi mkoani sasa mfurahi zaidi, sio mshikilie roho mbane uzazi, yani mkienda mkoani mpate matokeo angalau goli 2 goli 3. Nini afanye Fadlu Davids na jeshi lake?
Mimi kabla kama mechi ya leo ilibidi tushinde goli nyingi, sema uwanja umechangia, ila nafikiri tunavyoenda mambo yatazidi kuwa mazuri, tutafurahi wana Simba, wasikate tamaa. Hii Simba ya moto, yaani mwandishi utakuja kusema kuna mtu nilimkutabuza anasa, yaani Simba ilivyokaa pale,
Nini?
Ilivyokaa pale.
Nini wewe?
Ilivyokaa pale.
Nini?
Ilivyokaa pale.
Kusema nini?
Yaani ilivyokaa pale hakuna mtu atushushi pale. Pale pa baridi mwandishi.
Kuna Yanga wapo nyuma yenu wanahema.
Hao Yanga tena usiwaongelee.
Kwa nini?
Hao wana pointi zetu tatu. Tunaona mechi iliyopita. Mechi iliyopita.
Za kwenu mmeshindwa kuchukua, za wenu ugenini na mkachukue.
Unaona ile mechi ile iliyopita. Yaani Kayoko yule tabaki kwa historia kwa wana Simba yule. Bila Kayoko ile mechi. Off time ingeenda tu watu tunaongoza chuma 3-2. Penalty Kibu Dennis unamjua? Kibu si unamsikia? Unamjua kabisa.
Ndio.
Pale tutakama mbili hivi.
Kwa hiyo mechi ya kwanza bila Kayoko ilikuwa mnamzabua Yanga.
Bila Kayoko. Yaani yule Kayoko atakujaga kufia kwenye mikono ya wana Simba yule. Akiendelea.
Kwani yeye kosa lake lilikuwa nini?
Penalty Mwandishi, penalty mbili, basi kataa moja.
alikata penalty zenu.
Tena zilikuwa tatu. Kataa mbili. Tupe basi nyingine. Zote Kibu Dennis.
Zote kakataa mwamuzi.
Kuna mdasili pale. Nani yule Baka hizi?
Baka mbili.
Kwa mwamba huyu.
Kwa mwamba huyu.
Dennis. Kwa wana Yanga watakuja kulia siku.
Au sio?
Wana pointi zetu muhimu tatu.
Kwa marejeano mnachukua zile mnafidia.
Tunachukua tunaongeza pale zinakuwa saba. Sisi hapa hapo yani tunavyoenda. Mpaka mapumziko nimesikia mechi za kimataifa zinafika mwezi wa tatu. Sijui za kukafu zina nini. Kwa hiyo hapa mpaka mwezi wa tatu ukipumzika sisi tuko pale kama jepo la pointi kadhaa hivi. Yanga nakuja kuna mechi atapoteza.
Tena yani bado mnaombia baa zenu tayari wamefukuza kocha. Yaani wamepigwa mechi mbili mpaka wamefukuza kocha. Bado
mgeni huyo. Nasikia alipotoka huko sare zake hizi pointi mbili mechi sita. Huyo kocha mpya huyo.
Timu nafasi ya mwisho huko TS Galaxy kaiacha.
Naijua hiyo, unajua watu
wanao mechi ya kirafiki wakaipiga goli 4.
Hawa wenyewe.
Yanga wakaipiga hiyo.
Alafu yule kocha ndo amemchukua.
Wanasema ndo kiboko yenu, yani huyu ndo kiboko ya Gamondi, huyu ndo kiboko, yani kocha huyu anasema wenyewe Simba wanasema nimeongea na watu wa Yanga hapa wanasema kwamba Ramovic ni bora kuliko Miguel Gamondi na Nabi. Yani Gamondi na Nabi kuchanganya pamoja ndio unampata kocha huyu.
Alafu mimi katika kocha wa Yanga waliopita, mimi naweza nikatoka na kocha ambaye kwa kocha bora. Sema sijui kilishindikana nini akaondoka. Mimi Nabi nilikuwa namkubali sana. Japo Gamondi ametufunga sisi chuma tano, ndio hivyo wachezaji wetu wazee. Saido anakimbia akifika mwisho mwanangu anapiga shuti hapo na hapo mpira uendi. Pumzi imekata. Kwa mimi bwana, licha kusema tumepata pointi tatu muhimu leo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunajiandaa na mechi ya kimataifa inayofuata Jumatano. Kwa support Simba yetu taifa, sisi wana Simba kama kawaida tunajaa, huwa hatuna dogo. Ikiwa hata timu cha taifa kinacheza daraja la kwanza kija hapa sisi hivi tunajaa.
Hii jezi hebu geuka. Hii jezi imeandikwa Lucas Jeyara nambari 11. Kwa nini nambari 11 sio namba nyingine yoyote? Wewe mtu wa boli?
Hapa ya mimi nacheza mpira kwanza. Alafu kingine mimi hakuna mtu jezi nimeinunua msimu uliopita yule. Tulivyomrudisha Miquissone. Mimi Miquissone nilikuwa namkubali sana. Ndio maana mimi nikaandika hii namba yake ilikuwa 11.
Kwa hiyo Miquissone ni mchezaji ambaye unamkubali. Labda je, wewe unatumia mguu wa kushoto kama yeye au wewe unacheza
Hapana, mimi
kipi kinakupendeza kwa Miquissone kilikuwa?
Miquissone mimi nilikuwa namtumia ushapu wake. Alafu ni mtu hata akifika kwenye 18 pale ana maamuzi kwanza, sio mchezaji wa kujiangusha akiwa kwenye 18. Unaweza akapigwa mikwano anapigwa nini ila aanguke. Ila anachokia kiki mali iwe mguuni isipotee. Hicho mimi nilimkubali. Mimi kwanza umeniuliza swali lingine hapo, mimi nacheza namba 2 namba 7.
Kwa Kapombe
Kwa Kapombe kwa Kijili.
kwa Kibu Denis Simba imefanya usajili wa wachezaji wa kigeni wengi. Hebu niambie mchezaji gani wa kigeni ambaye mpaka sasa umevutiwa na namna ya kazi yake kwenye jezi ya Simba?
Mshabiki wa kigeni, mshabiki mchezaji aliyoingia kati, yani amenivutia mimi, wa kwanza Joshua wa pili Awa.
Nani kwanza? Awa chaza wa.
Watatu wa pili nitaondoka na Fernandez Makambo, fundi yule.
Alafu jina lako usilikose, unamkumbuka yule mzee Mzee Saidi.
Saidi. Usimwite Mavamba, unakosea. Mavamba unasema njoo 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 njoo. Bwana wewe anasema mmebebwa. Tumia simu. Bwana niambie mara moja, wamebebwa wapi hawa?
Wamebebwa kwenye goli lile la nani ile kipa aliotoa. Pale kwa Simba tupo pale. Sawa, ili kwa goli kabisa wamebebwa.
Wamebebwa Simba.
Wamebebwa.
Ujue mwandishi, kuna kitu kile ujue hao wametoka kulambishwa asali. Si asali. Kwa ndio maana huyu hapa nahisi kama ni mtu sijui uko Tabora. Wewe ni mtu wa Tabora.
Mimi Yanga, wewe Tabora vipi? Yanga.
Yaani wewe ni Tabora.
Wewe ongea biashara yako, ile Tabora ishapita haya.
Wewe mbebwa, wamebebwa.
Wewe kabebwa. Yaani hapo kabebwa kabisa.
Kwa chuma ile.
Chuma kabisa, yaani kipa katoa mpira jamaa weka kamba wasema oh, nani beki wao. Sasa Pointi 4 hazinisumbui hizo.
Pointi 4 juu wanaongoza. Kwa nini?
Mimi nasema najua.
Nakujua umefunga mechi mbili mfululizo, nakujua kweli.
Ile mechi kwa Gamondi. Sasa kuna Mjerumani.
Kacha timu nafasi ya mwisho Afrika Kusini huyu.
Nani? Huyo haina shida.
Saidi.
Unajua kila kocha kuja na upepo wake wa timu.
Kwa sasa mnategemea upepo.
Yaani upepo wa timu eh. Hata ukienda pale Yanga leo, upepo timu hii hapa. Unaongoza ligi, unachukua makombe kama kawaida. Wachezaji wazuri. Si hawa, yani hawa wanahangaika wenyewe tu.
Bwana asante sana mwanangu. Asante sana master. Bwana shukrani sana.